Kuwazungumzia kwamba labda katika timu hizi kubwa nani mbaya nani mzuri, isipokuwa nachokijua mimi kwamba Yanga wameimprove zaidi. Sasa hivi mtu atake asitake, Yanga wameimprove. Ona Simba ile mechi waliofungwa tangu na wale wa jamaa wale imewachanganya kidogo, lakini kwamba Simba si mbovu, Simba ni nzuri, ila sasa wanakuwa sasa watakuwa wanacheza na tension ya mpinzani wake. Nachokijua mimi ndio kiko hivyo, lakini sio kama Simba wabaya, Simba ni wazuri.
Yanga unadhani wameimprove maeneo gani?
Hapana du, Yanga sio maeneo, Yanga wameenea kote sasa hivi, kuanzia goalkeeper, midfield, madefender mpaka mastriker. Nikisema hivyo na maana moja, tayari wana viungo vine. Kuna huyu Mkongo namba 4 baki, huyu ukimchukua na huyu mtoto wetu Feitoto baki, kuna huyu si Mganda baki, kuna kwanza pale katikati ni dimba lile wamelimeza, sio mtu mmoja mmoja, wamelimeza. Kwa hivyo Yanga unaona kama hivi, kama yule Mayele Yanga sana pale, mwangalie Makambo yuko hapa. Na mimi nachoamini kwamba dirisha dogo la mwakani ataachwa kama atakuwa anacheza mfumo huu, sababu Yanga alikuwa anategemea Makambo yule alikuwa anacheza miaka nyuma ndio huyu. Huyu timu alikuwa anacheza kule alikotoka Gine, alikuwa yuko reserve, alikuwa hachezi. Kaka miaka mitatu pale walinunua kwa jina, sio kwa uwezo, kwa sababu alikuwa hachezi. Na anaonesha hapa, angalia kwa nini aanze. Sasa mimi nagundua kabisa kwamba Mayele na wenzie walioingia kulia na walikuwa namba 10 wao ndio kidogo wakali. Ila Yanga wakali sana, sio zile front line peke yake. Hizi fullback mbili ziangalie kulia na kushoto, hata na Azam. Yaani fullback ni winga na fullback ni winga. Ndio maana yule winga moja kati ya cross kwa goli. Alafu midfield hapa wako wanne. Hivi viungo vine ndio vinasumbua sana katika pinzani. Alafu sasa hivi wanapiga pasi sana Yanga. Yanga kwa wachezaji vile. Mimi nampa hongera mwalimu wao. Amejitahidi, timu inapiga mpira. Timu inapiga mpira.
Labda kwa kiwango walichonacho unadhani wanabeba ubingwa?
Hapana, mpira uendi hivyo. Mimi mtaalamu sana wa mpira. Mimi nimeanza mpira tangu mwaka 70. Nimeenda Brazil mara 4. Kwa hivyo mimi mtu hawezi kuniongopea nikishatoka niseme seme ovyo, hapana. Sio mpira huko hivyo. Mpira hauwezi kuchukua ubingwa hata ushinde mechi 15 za raundi ya kwanza. Unanielewa? Hata hujachukua ubingwa. Ubingwa kuchukua matokeo yake mechi 5 za mwisho. Ndio utajijua. Unaona, naongelea mechi 5 za mwisho kwa sababu gani? Tayari pale adui yako umemwacha mbali kiasi gani? Unaweza kuwa mnafukuzana basi mechi 3 za mwisho wao ukatoa draw, ukashinda moja, mwenzako akapiga zote, akachukua ubingwa. Ubingwa uchukuaje kwa mfumo ule? Unakuwa tu kama huu ni mbio za vijiti. Wewe unatangulia, mwenzio anakuja. Kwa hivyo mwisho zibaki mechi 5, niulize nitakupa jibu.